Mambo vipi? Kwa wewe ambao unatumia Instagram, video hii inakuhusu kabisa na nitaenda kukufundisha sababu 7 kwa nini Instagram yako haikui. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inapelekea Instagram yako isikue, tunasema hautoi ushirikiano mzuri na wafuasi wako au followers wako. Unapokuwa unaposti, jitahidi kushirikisha followers wako kwa kumwandalia maudhui shirikishi, like umejifunza nini, like nikufanyie delivery ngapi, unamuuliza. Na sio kuposti bidhaa zako tu, afu unaondoka. Kwa hiyo jitahidi kuposti maudhui ya kuelimisha na kuburudisha. Mwisho wa siku utafanya hata yule follower aliyekufollow aweze kushiriki kwenye posti zako. Sababu ya pili ambayo inafanya Instagram account yako isikue, hauna mpangilio mzuri wa maudhui. Tunasema poor content and page layout. Kwa hiyo ukiwa na ukurasa na maudhui yenye mpangilio mzuri, kuanzia kwenye rangi, muonekano, mtindo wa kuposti, utafanya account yako iwe na mvuto kwa watu na mwisho wa siku account yako ya Instagram itaweza kukua. Sababu ya tatu, tunasema account yako haina muonekano wa kibiashara, professional business account. Yaani account yako imekaa tu kiasara. Kwa hiyo ukihitaji sasa kutengeneza muonekano wa kibiashara, tengeneza ukurasa wa kibiashara kwa kujaza taarifa zote za biashara yako kwa usahihi. Kwa mfano, picha ya wasifu profile. Kama unakuza brand yako kwa kutumia majina yako kwenye hiyo page, basi weka sura yako. Ila kama unakuza brand ya kampuni, kampuni na jina fulani, basi weka logo. Lakini pia weka jina, lakini pia weka mawasiliano yako, unapatikana vipi, lakini pia andika mahali unapopatikana, lakini pia toa maelezo kwenye biography. Jambo la nne ambalo linafanya akaunti yako ya Instagram isikue, una malengo ya kuuza tu na sio kupata wateja. Mitandao ya kijamii sio njia ya haraka ya kuuza bidhaa au huduma yako, bali ni njia ya uhakika ya kuuza bidhaa au huduma yako. Tumeelewana huo usemi? Narudia tena. Mitandao ya kijamii sio njia ya haraka ya kuuza bidhaa au huduma yako, bali ni njia ya uhakika ya kuuza bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo inabidi ufanyaje? Uweke malengo ya kupata wateja ambao watanunua tena na tena, na usiweke malengo ya kuuza tu. Sababu ya tano ambayo inafanya akaunti yako ya Instagram isikue, haujengi uaminifu na wafuasi wako walio kufollow, wale followers wako wale. Tunafahamu kabisa ili uweze kufanya biashara mtandaoni, lazima mteja wako akuamini kwanza, akupende, ndipo anunue bidhaa. Kwa hiyo jifunze kujenga kwanza uaminifu na umaarufu, alafu utauza sana baada ya hapo. Sababu ya sita tunasema unaficha uhalisia na uhusika wako. Yaani wewe tangu ufungue account ya Instagram hata sura yako yenyewe hatuifahamu. Sasa unaficha sura yako, wewe si utapeli hiyo ndugu yangu. Kwa hiyo ni muhimu wateja au followers wako kukufahamu na kufahamu unafanya nini. Hii itaondoa hofu na kujenga imani na uaminifu biashara yako. Na njia rahisi, tumia videos. Tumia videos, onyesha sura yako, ongea, elezea bidhaa yako, watu watakupenda na kukuamini automatically. Sababu ya saba inayofanya account yako ya Instagram isikue, tunasema account yako kufanywa kivuli na Instagram au Facebook. Kitaalamu tunasema inafanywa shadow banning. Hili ni tatizo kubwa sana. Hili ni tatizo kubwa sana. Na sababu hii ya kufanywa shadow banning inatokana na kuvunja au kukiuka sheria za Instagram. Na akaunti yako inafungwa kimya kimya bila wewe kujua. Kwa hiyo inafanywa kivuli, watu wanakuwa hawaioni. Na hii hapa inafanya biashara yako isionekane kabisa mtandaoni. Na ikionekana kwa watu wachache sana, na hata kama utafanya matangazo na kulipia, maana tena kuonekana watu wachache. Na akaunti nyingi ambazo zinakumbwa na hii dhoruba ni zile ambazo kila siku mnahangaika, mnalukaluka, sijui tunaongeza followers, na unatoa hela yako uongezewe followers. Ndugu yangu, kuongeza followers, njia halali ya kuongeza followers ni kufanya sponsored ads tu. Hizo njia nyingine za marobot hizo, unamtumia mtu sijui username yako, anakuboostia followers, umelala una followers 200, kesho unaamka una 10K, mwisho wa siku ndo zinapelekea tatizo hili la shadow banning. Kwa hiyo uwe makini sana. Sina la ziada kwenye video hii. Kikubwa nakwambia tu uwe makini na kufuatilia hivi vitu nilivyokujuza ili uweze kuikuza akaunti yako ya Instagram. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.